Ni kwa sababu tunaamini itakwenda kuondoa mifumo mibovu ya serikali ya CCM ambayo haifanyi kazi yake kitimilifu. Hivyo basi, na vijana wenzangu wa Temeke, tumeipokea no reform no election na tunaamini tunakwenda kuifanyia kazi, na hatuhitaji kiongozi yoyote wa kitaifa kurudi nyuma toka hapa tulipotokea. Iwe tumekwenda tumeshindwa, iwe tumekwenda tumefanyaje, tutaendelea kuiimba hii, na hii ndio tulikuwa tunaitaka kushinda zile kauli mbiu zingine za uongozi uliopita. Nafikiri hii ni solution la haya yote yanayoendelea katika nchi hii. Wenzetu washatekwa, tunakuwa tunaonewa bila msingi yoyote, hakuna maendeleo yoyote yanapatikana kwa vijana, ajira hakuna, hakuna mambo mengi yanaendelea kwa sababu tunashindwa kuheshimiana, kwa sababu sheria ziko ovyo ovyo. Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ni kwamba ishu sio Lema wala ishu sio Lissu, ishu si kiongozi yoyote wa Chadema, bali ishu ipo katika utendaji wao wa majukumu yao ya kwenye huduma mbalimbali za Jamhuri ya Muungano, ikiwemo masuala ya huduma za afya, ajira na kila kitu. Sasa najiuliza, Watanzania wengi tunakwenda na no reform no election. Watanzania wengi tunakwenda no reform no election. Utakamata wangapi? Utapiga wangapi? Na labda niseme tu wale watu ambao mnawapiga kule, kumbukeni kuna watu wako nyuma. Iko siku tukisema tunaanza hapatopatikana mwafaka. Hilo mlijue Watanzania.